Kama ilivyo ada yetu kukufahamisha vipindi vyote kuhusiana na masuala mazima ya biashara, leo tena tumetembelea maeneo ya Mwenge Rufungila hapa, tukutana na bidada ambaye anajishughulisha na shughuli nyingi sana za kibiashara. Atakwenda kutufahamisha ni namna gani anafanya biashara zake. Kwanza ni vyema umjue anaitwa nani. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Sharon.
Sharon, wewe unajishughulisha na nini hasa?
Mimi ni mfanya biashara, ni makeup artist, ni msusi. Yeah.
Wow, amazing. Kwa mtazamaji anataka kujua ni namna gani ulianzisha biashara yako ya kusuka na masuala mazima ya makeup.
Kwa mimi binafsi tukianza na swala la makeup, makeup nilianza kumfuata mtu kwa mtu. Yani mtu nataka simple makeup ya birthday namfuata kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kufanyia. Nilikuwa ni natembea tu na vifaa vyangu popote namfuata. The same tu kusuka hivyo hivyo. Mtu akitaka kusuka namfuata. Hivyo hivyo baadaye ndo tukaja tukapata ofisi.
Sasa hiyo makeup ulijifunza ukajikuta tu unajua?
Makeup nilijifunza.
Na saluni?
Kuhusu kusuka nimebarikiwa na Mungu.
Ulikuta mama anasuka na yeye ukaanza kusuka?
Yeah.
Ulilisi?
Yeah.
Sasa kitu kingine ambacho nataka kujua ni namna ya kupata wateja. Unapataje wateja au namna gani unapata wafanyakazi? Labda ndio umeshafungua sasa ofisi yako, namna gani unapata wafanyakazi pamoja na wateja?
Tukianza kwenye swala la wateja, kwa sababu kwa mfano mimi, kwa sababu nishaanza zamani ili kuwafuata mmoja mmoja, kwa hiyo nilivyofungua ofisi inakuwa ni rahisi wao kuja ofisini.
Mmoja mmoja nyumbani.
Na kwa swala la mitandaoni vile kusuka posti ya wateja wanakuwa wanakuja.
Kuposti.
Kazi yako ikiwa nzuri yenyewe inajitangaza.
Kwa hata ukimpaka makeup mtu unamsnap, siku hizi dada mna Snapchat. Kwa hiyo unamsnap, unaposti, mteja akiona Na vipi kama mteja akitaka umfuate sehemu alipo?
Anakuja. Kwa sasa hivi mteja akitaka kumfuata unamfuata, ila kwa sababu unamwambia tu mimi sasa hivi niko ofisini. So gharama za kumfuata kiasi kidogo tu unamfuata.
Na kama unataka wafanyakazi, jinsi ya kuwapata unawapataje? Maana mpaka upate mfanyakazi anayejua hivyo vitu vyote.
Kuwapata wafanyakazi, wafanyakazi ni wengi, wapo watu wengi sana. Kuna wengine anakuja ameshasomea anajua, kwa mwingine tu kama mimi amezaliwa navyo anajua. Kwa hiyo kuna namna ya kutangaza mtandaoni, labda nataka mfanyakazi hivi na hivi, wanavyokuja pale ndo naangalia huyu kazi yake, huyu inanifaa, huyu haitanifaa. Kwa wafanyakazi wako watu wengi sana wanaojua hizi kazi na hawaajiriwa.
Sasa unawezaje kusimamia wafanyakazi pamoja na wateja wako kwa wakati mmoja? Mfanyakazi kaja, anamsuka mteja, wateja wapo. Unajua kuna muda anafika kwamba una wateja sita, wote wanataka kusuka. Sasa unawezaje kuwaenda wote wawili?
Yaani kuwaenda wateja ama kuwaenda
Kuwaenda wafanyakazi wako. Sasa unaona mfanyakazi kabisa, anamkosea mteja, jinsi gani unamhandle?
Mimi mfano ikitokea labda mfanyakazi anamkosea mteja, siwezi kumblame pale pale kwamba unamkosea, kwa sababu nitakuwa nishamharibia CV yule mfanyakazi wangu, na mteja mpaka pale ataona, hichi ninachosuka huku kichwani leo hapa.
Kama madudu.
Yeah. Naweza nikamwambia tu labda kamsuke mtu fulani, mimi namsuka huyu, alafu baadaye namwambia bwana ulikosea, kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi, lakini sio pale pale mbele ya mteja, maana mteja tayari atakuwa na mashaka.
Na vipi kwa ule mfanyakazi ambaye amekuja, maybe una wateja wengi siku hiyo, na kaja mfanyakazi okay, mteja kaja, una mfanyakazi wako anakwambia nisuke, yani unajua kuna mteja amesema kwamba mimi nikienda pale kusuka nataka nisuke Sharon pekee. Sasa siku hiyo amekuja huko na mteja mwingine na unamuomba mfanyakazi wako akaenda msuka, afu ule msuko anakuwa hajui, inakuwaje hapa? Maana unakuwa ushapoteza. Sasa inakuwaje?
Inakuwa ni changamoto kweli, kwa sababu ule mfanyakazi unakuta hajui ile nywele. Ni kuongea tu vizuri na mteja wangu. Naambia bana huyu anatumia masaa 3 labda kumsuka. Utaweza kusubiri nimsuke? Kuna namna ya kuongea tu na mteja, lazima Yeah, atabaki tu kwa sababu anajua kabisa kile anachokitaka kwangu anakipata hicho hicho.
Lugha za kuongea na wateja.
Kwa hiyo kuna namna tu ya kumbembeleza, wanasema tunamtongoza mteja.
Kwa lazima abaki. Kwa lazima utafute namna nzuri ya kuongea na mteja. Sasa dada samani, unajua au sio?
Yeah. Ukarimu mwingi na soda unampa.
Una soda.
Vocha, wifi unampa, mradi tu abaki.
Mnaitwa abaki. Sasa pale, yani kila kitu kina faida na hasara. Sasa katika biashara yako faida ni kubwa kiasi gani au hasara ni ipoje? Unajua kila kitu kina faida na hasara. Mteja anakuja, ukiangalia labda hii nywele kikawaida rasta yake inauzwa kiasi fulani, material yake ni kiasi fulani, afu mteja anakuja na hela pungufu. Faida ipoje na hasara ipoje?
Kwenye biashara yoyote huwezi kukosa hasara. Yaani kwenye biashara yoyote usifikiri kwamba mimi napata faida tu kila siku. Hapana. Ni hivyo kwenye kusuka, mfano mtu anataka labda umsuke rasta Labda njia tatu, na ni mfanyakazi wako labda kamkosea. Inabidi uingie hasara ya kufungua labda ile rasta ukamsuka rasta nyingine. Tayari hapo inakuwa ni loss.
Na pale ndo ushamaliza sasa.
Ushamaliza.
Umetumia bunda 6.
Inabidi ufumue tu umsuke tena. Ili mradi mteja wako aridhike, siku nyingine arudi. Asiondoke na kile kinyongo. Maana akiondoka na kinyongo arudi tena.
Na maana kama mfano hivi last time no trace mnasuka kiasi bei gani?
Inategemea, kuna ukubwa tofauti tofauti, ila zinaanzia 10,000, 15,000 hivyo. Inakuwa
Tupige hesabu, no trace umemsuka mteja 15,000. Hapo last zinakuwa kama bunda ngapi?
Bunda 3, bunda 5,
Bunda 5, ambapo bunda moja ni shilingi ngapi?
1500.
Sasa mteja umemsuka last 15,000, yani no trace 15,000. Bunda 5 za rasta umemfumua kichwani, na maana si lazima utazikata. Umepoteza hela, afu hela anakuja kukulipa. Una faida kweli hapo?
Kwa mfano akija kwenye 15,000 ile mara ya kwanza rasta inakuwa ni nje yangu yani. Yeye inakuwa anatakiwa aje nazo.
Yeye ndo anatakiwa aje nazo.
Ikiwa rasta juu yangu za 15,000 ni kama 26,000 pamoja na rasta kwetu. Yeah. Ila ikiwa rasta juu yake ndio 15,000. Loss inapoingia ni pale ambapo tumemfumua, inabidi rasta tutoe kwetu ofisini kwetu. Yeah, hapo ndo inakuwa kweli inakuwa ni hasara, lakini sasa inauma, lakini sasa hauna jinsi, inabidi tu ufanye tu.
Inauma. Utafanyaje?
Yeah.
Ushakutana na utapeli kwenye biashara yako?
Yeah.
Upe huo.
Mfano labda kuna siku ile bosi haupo ofisini. Kwa kuna wafanyakazi wako pale.
We.
Ni ngumu sana kupata yani mfanyakazi mwaminifu, ni ngumu sana. Unakuta mtu anamsuka labda kwenye biashara zetu za saluni, mtu anamsuka mtu nywele, anamuosha na hakwambii chochote.
Mfuko.
Anachukua hela mfukoni. Unakuja kushtukia labda hiyo inakuwa labda ni kwa uzembe wa bosi, labda hafuatilii vitu. Unakuja kushangaa rasta kama unaweka mwenyewe ofisini zile, labda mteja akija hapa unaona rasta. Rasta zimeisha, hela ya kusuka huoni, unajiuliza hizi rasta zimeenda wapi? Alafu labda zile za vitu vya kuoshea oshea nywele, shampoo zimeisha, hela huoni, unajiuliza huyu mfanyakazi hela amepeleka wapi? Inakuwa ni changamoto nayo. Utapeli upo sana.
Ushaimkuta mfanyakazi wako akikuibia?
Kumkuta ya ipo.
Sasa hivi unamfanyaje mtu kama huyo?
Lazima kwanza kwa binadamu wewe tuna hasira. Lakini kuna namna ukishakuwa pia na ukijua kwamba ni nini unakitaka, kwa sababu binadamu tunategemeana. Unapomfokea yule mfanyakazi kwamba mimi unamshautia moja kwa moja, lakini kumbuka nyuma pia ameshakuletea faida ya fulani, hivyo ni kuongea naye tu, binadamu tu tunapitiwa. Kwa hiyo kibinadamu, ila kama anafanya mara nyingi ni bora tu aende yani.
Aondoke. Sasa vile amekuja rafiki yako saluni sasa kusuka. Rafiki yako. Na anataka kusuka.
Nasuka.
Na anataka kusuka nywele za 25,000.
Nasuka.
Rafiki yako.
Yeah.
Mpunguzie.
Mimi slogan yangu ni kwamba marafiki ndo wa kwanza kunisupport mimi. Yaani wewe rafiki usije kwamba unataka nikupunguzie bei. Wewe rafiki unatakiwa uniungishe, yani nisimame. Kwa hiyo sasa rafiki unakujaje kunaniliwa na inakuwa ni
Rafiki tena ikiwezekana atoe zaidi.
tena yeah. Nywele 20,000 toa 25. Unanisupport kabisa, unanisupport rafiki yangu kabisa.
Na ya soda juu toa. Tena utamsuka vizuri kabisa. Sasa changamoto unayokutana nayo kwenye biashara yako ni ipi kubwa zaidi?
Changamoto kuna mfano kwenye kusuka, kuna muda kweli imepita wiki hamsuki, wateja hamna, wanakaa tu wajiuliza nini, inabidi utumie tekniki nyingine sasa kutafuta wateja.
Mteja hamna kabisa. Hapo upepo mbaya. Kimbunga Hidaya.
Kwenye makeup hivyo hivyo. Makeup unajua mtu hawezi kupaka ile kila siku. Mtu paka awe na outing, mtu awe na birthday parties, mtu awe bibi harusi. Kwa kuna muda yani hakuna hata mtu birthday hafanyi makeup, yani hamna. Utabaki unajichora mwenyewe tu salon. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto kama.
Na bei za makeup zipoje kwa mtu ambaye anataka?
Kwa sisi simple makeup tunafanya 20,000, full makeup 40,000.
40 hapo unawaka kweli kweli kama bibi harusi.
Sio kama bibi harusi, hiyo ni full makeup. Ya bibi harusi sasa bridal ni 250,000. Na 250,000 hiyo ina contain yeye na yule msimamizi wake wa pembeni.
Mbele. Hakuna jamani.
Yeah, tunajumlisha.
Ushauri wako kwa mtu ambaye anatamani kuanza biashara hii na anakata tamaa ni upi?
Kwa mtu anayeanza biashara hii anatamani asikate tamaa. Kila kitu ni taratibu. Wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Yeah, kwa hiyo asikurupuke kwanza mimi nataka tu moja kwa moja niwe na frame. Hapana. Anzia nyumbani tu.
Unaweza ukaita watu nyumbani, unaweza ukawafuata wewe kwa 20,000 20,000, unamfuata, una make, ipo siku na wewe utatoboa. Kwa hiyo usipaniki, kila kitu kinaanza taratibu, ni juhudi zako tu.
Na kikawaida ukiachana na vile mtu kumfuatafuata nyumbani, mtaji unapotaka kuanza kama kibanda chako sasa, mtaji ni kama shilingi ngapi?
Unajua
Kwenye swala la kusuka pekee.
Kila mtu anakuwa na namna yake anataka kuanzia. Yaani kuna mtu anasema mimi nataka nikianza labda niwe na vioo vitatu, niwe na nini. Lakini mfano kwa simple simple, kwa sababu kuna kimtaani mtaani kuna frame mpaka za 100,000, za 50,000, 60,000, zile unaweza kaanza nazo fresh ukalipa kama ni 50 50, na maana kwa miezi 6 ni 300,000. 300,000 hizo ni kwa haraka haraka na kupigia. Vile vitu vya yani Dryer, unaweza ukaanza nazo dryer moja ya mkononi tu ile nayo ikawa moja.
Kama dryer.
Ni vitu vikawa simple. Hata kwenye 800,000 kwa kimtaani mtaani usitafute vile vitu vya expensive sana.
Au hapo hapo nyumbani nunua dryer yako la mkono.
Hapo hapo nyumbani una nyumba yako na vyumba vitatu labda viwili. Tenga chumba chako kimoja hapo hapo. Ile gharama ya kulipa kodi na nyumbani kwako na kwenye frame unaunganisha nyumbani. Kwa hiyo unanunua tu dryer, unanunua mafuta, rasta zile, na ukitaka kuwapata wateja vizuri nunua nywele zote ziweke tu ndani. Mradi mteja akija wewe mcontain nywele pamoja na kusuka pamoja, inakuwa ni Inakuwa ni Unakula faida mara mbili.
Chape humo ndani. unampiga na kabegi kidogo. Aya, na upande wa makeup ukitaka sasa ndo uanze biashara hiyo.
Makeup kwanza kuna wale ambao wanajua tu. Anajua tu ya amezaliwa anajua, yani kwamba akiangalia kwenye simu tu anajua. Na kuna wale ambao wamesomea. Sasa vitu vya makeup actually ni kama 300,000 unapata vitu vyote vya makeup.
Full box.
Full box. Ni vitu vya simple tu unaanza navyo, yani kama ni foundation zako tatu, unaanza na make, nini poda yako set zile primer, unaona ni 300,000 karibu yako unapata kila kitu. Kwa hiyo ni hivyo hivyo unaweza kaanza kwa kuwafuata wateja wako popote walipo, bwana mimi nina huduma ya kukufuata popote ulipo. Unaenda, yani wewe cha msingi ukishakuwa na vile vifaa haulali njaa.
Kwa kweli. Sasa wewe kama wewe mwanafunzi, mtu kama akasikiliza hicho kipindi anataka mwanafunzi sasa nataka kujifunza, inakuwaje? Na ada?
Ada tunafundisha ya.
Mnaongea hiyo ada ni shilingi ngapi?
Yeah. Kuna kwa sababu sisi ada yetu kwenye makeup kwa mwezi ni 300,000. Kila kitu kinakuwa ni kwetu yani. Hauji kwa sababu kuna wale wengine wanafundisha lakini unakuja na vifaa vyako.
Kwa hiyo kwa ufundishaji wako, kwa hiyo 300,000 kwa mwezi, mwenye kichwa chepesi anatoboa kabisa, anajifunza.
Hata mwenye kichwa kigumu.
Mwezi mmoja tu.
Makeup sio ngumu. Makeup sio ngumu kabisa. Makeup yani ukishajua vitu vya kujifunza, yani vya contain kujifunza ni kwenye wanja, ukishajua skin ya mtu, ukishajua kuchora jicho, basi makeup yani ni hivyo. Makeup sio ngumu kabisa.
Kabisa.
Tena mwenye kichwa chepesi within 1 week two au two kamaliza. Lakini mwenye kichwa kizito sasa ndo mwezi.
Asante sana.
Karibu.
Kazi njema.
Karibu.
Kufikia hapo sina la ziada. Umemsikiliza Sharon akikuelezea jinsi gani anafanya biashara yake ya makeup pamoja na saluni, hasa kwenye masuala ya kusuka. Amekuelezea kwenye biashara changamoto ni nyingi. Utapeli upo, utapeli wake ni kuibiwa na wafanyakazi wake, lakini yeye ana mbinu yake ambayo yeye anaweza kawainda wafanyakazi wote. Ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Madam Glad Official, cameraman wangu ni Samuel.